Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi, muungano umeleta fursa lukuki. Dr. Jafo ataja mafanikio ujenzi wa uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa aipa agizo timu ya Samia kukabili malaria. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Shilingi trilioni 7.6 mashauri kwa njia ya mbadala za okolewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yapata bilioni 359 IMF kuimarisha uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Serikali wadau wajadili trilioni 21 za miradi ya ubia. Lakini pia gazeti hili limeandika watano wafa maji, watatu familia moja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Serikali yaridhishwa kasi ya kujaza maji bwawa la Nyerere. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kupima kutibiwa malaria sasa bure, ni jitihada za serikali kupunguza maambukizi ya ugonjwa huo. Wananchi wa kipato duni ndio waathirika zaidi. Wadau wasema suala hilo linatakiwa usimamizi makini ili wananchi wasikose dawa wakienda katika vituo vya afya. Habari katika ukurasa wa 4. Wizara yaanika vipaumbele 30 katiba ndani. Habari katika ukurasa wa 2. Aga Khan yazindua hospitali ya shilingi bilioni 2 Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 6. Ufaulu shule sheria bado majanga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwinyi, tulinde muungano una faida kwa Watanzania. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, wastaafu nchini watahadharishwa kuhusiana na genge la matapeli wanaodai fedha kuwasaidia kupata mafao. Wizara ya Fedha yawapa mbinu kukabiliana nao. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika ma-RC dhibitini malaria Majaliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika daiwa kuua watoto wake kwa juisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Watanzania 200 waondolewa Sudan. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Heche aibana FCC sakata la Tanga Cement. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika IMF yaidhinishia Tanzania mkopo nafuu wa dola milioni 153. Habari katika ukurasa wa 4. Rwanda inavyotumia drone kupambana na malaria. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika toleo maalum la miaka 59 ya Muungano, ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe, mwanga wa jamii mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mchakato wa katiba mpya sasa rasmi. Waziri Ndumbaro asema ni kipaumbele kwa mwaka 2023-2024. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. FFC yatakiwa kutekeleza uamuzi wa mahakama uuzaji Tanga Cement. Habari katika ukurasa wa 3. Mvua ya ua watatu familia moja yakata barabara ya Moshi hadi Arusha. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia Mwinyi wanavyotembea katika sura halisi ya muungano. Habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika wimbi la talaka kwa wanandoa lazidi kutikisa. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika michezo, Simba Sports Club kimbinu zaidi Morocco. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana na kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kimenuka, nusu ya bunge CCM hawarudi mjengoni. Wabunge hao sio tu kwamba hawaonekani majimboni, lakini pia baadhi yao hawasikiki popote, ikiwamo bungeni, wakichangia hoja mbalimbali zinazohusu kero za maeneo yao. Habari katika ukurasa wa pili. Karume atishia kuanzisha chama azungumzia faida changamoto za muungano, habari katika ukurasa wa pili. Mtoto aliyetibiwa na Rais Samia atoa ya moyoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, asema watu wazima watoto wenzake walikimbia kutokana na maradhi yake ya ajabu. Lakini pia gazeti hili limeandika Ausgel atupa kichanga kikiwa hai, habari katika ukurasa wa 4. Mkojo wa binadamu kuwakomboa wakulima, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia Suluhu aipaisha TANAPA, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Miaka 59 ya Muungano, Dr. Mwinyi, amani utulivu ni zao la Muungano, asema Watanzania hawana haja ya kuipoteza, ataja manufaa ya uwepo wake, awapongeza watoa mada, habari katika ukurasa wa pili. Kufungua mkutano wa uhisani EAC, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ZBC yapata bosi mpya, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Samia ateta na waziri wa Ethiopia, balozi UAE, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Nalo gazeti Tanzania Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ushuhuda wa mtoto bila Rais Samia nisingekuwa hai, alikata tamaa, awatoroka wazazi usiku, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatangaza mlipuko wa kipindupindu Ilala da, watu 10 wathibitika kuugua, habari katika ukurasa wa 3. Mwinyi ateua mkurugenzi mkuu ZBC, habari katika ukurasa wa 3. Noa yaua watu 5 wa familia moja, wasombwa na maji, majina yao yatajwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. IMF yaikopesha Tanzania bilioni 558.9, utekelezaji bajeti yasema deni la Tanzania ni himilivu, habari katika ukurasa wa 3. Samia andika historia mazungumzo ya amani yanahusisha waasi serikali ya Ethiopia, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Samia awateua Diamond Shilole, habari katika ukurasa wa pili. Basi la uang'ombe 34 Manyara RPC ni la kampuni ya Zakaria likitokea Arusha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Tanzania Leo. Gazeti Tanzania Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho aifumua Simba, atoa tahadhari kumuona Baleke shilingi 160,000. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Baleke amefunga mabao 4 kwenye ligi ya mabingwa Afrika hadi sasa. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi awapa onyo mastaa Yanga Sports Club, aitaja Rivers, awaita mashabiki kwa Mkapa. Ijayo ni April 30, Yanga versus Rivers United. Lakini pia gazeti hili limeandika Lunyamila wa bilioni 1, Dokta kama wewe ni mwanasoka acha chipsi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ndanda yajiondoa championship, Baka panga mabeki Yanga Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika ile siku ndio leo ni Manchester City versus Arsenal. EPL leo Jumatano ni West Ham United versus Liverpool, mchezo unapigwa saa 3:45 London. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Ninalo gazeti Champion mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, huku akisepa Baleke Chama waapa kufa na Waarabu, Robertinho Chimba Mkwara atangaza silaha za maangamizi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club wafunguka Morrison kuanza mechi Nigeria, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hersi Yanga bingwa kombe la shirikisho, Simba watuma ujumbe mzito Morocco, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Manchester City versus Arsenal leo saa 4 kamili usiku. Lakini pia gazeti Champion limeandika Mayele apewa mapumziko maalum Yanga Sports Club, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Kupata taarifa zetu mbalimbali kiganjani mwako, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter.